Yani sasa hivi kila kona, kila sekta, kila sehemu, yani mzagao wa kiongozi ni Luhaga Mpina. Kila mmoja anazungumzia, kila mmoja anahoji kwamba Luhaga Mpina amekuja na fakti gani ama amekuja na falsafa gani, kwa sababu kwa kila kiongozi, yani sasa hivi watu wanaona kabisa kwamba Luhaga Mpina amekuwa ni kiongozi wa kitofauti kwa upande ambao watu wamekuwa wakiujaji sana, lakini yote kwa yote imekuwa ni sifa kutokea kwa jimbo lake ambalo kwa asilimia kubwa wale wananchi ndio wamekuwa wakimpa airtime ya kuweza kumpokea kwa shangwe, lakini kuweza kumuona kama ni kiongozi ambaye amekuja na falsafa. Yani kama unavyoona na kupita njiani ukasikia king'ora, basi pindi unapoingia katika mitandao ya kijamii bila kusikia king'ora cha Luhaga Mpina kwenye mitandao ya kijamii, basi bwana, labda pengine utakopo hujaingia vizuri. Lakini sasa hivi kila kona, kila sehemu, kila sekta, Luhaga Mpina kiongozi mwenye falsafa zake binafsi, lakini kiongozi anayekubalika katika jimbo lake kwa sasa hivi amekuwa akiteka wananchi wengi sana kwa hisia kali, hisia nzito, kwa ubora mkubwa kabisa ambao ana deserve kabisa katika jimbo lake. Lakini yote kwa yote, hii ni Hatuboi Media, cha msingi tuendelee, tukutane kwenye comment.